Kuna jambo moja ambalo watu wanafaa kulifahamu. Yanga msimu ujao wameamua kusikiliza ushauri pamoja na maoni ya wadau na wenye mali kwa maana ya wanachama. Maana Yanga ndio klabu pekee ambayo ina wanachama walio hai wanaotambulika, hao wengine wana mashabiki tu ya oya. Unaelewa hilo? Sababu kila msimu unaambiwa tutasajili wachezaji, tutasajili wanachama, lakini hakuna kinachotokea. Kwa hiyo Yanga wenye mali wametoa maoni kuliko kusajili wachezaji 10, 10 na ngapi, tutasajili wachezaji wanne ambao watatupa kwa gharama kubwa, alafu twende kimataifa tukafanye mabalaa huko. Kwa hiyo Girumugisha bwana, Yanga wamerudi tena mezani kwa tetesi ambazo nimezipata. Wamerudi tena mezani na wanataka huduma yake, kwa maana ya wanatamani kuwa na huduma yake, ambapo pia meneja wake ametoa gharama ambazo anazihitaji, lakini hakuna mchezaji ambaye hauzwi wala hanunuliwi. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga wanaendelea kupambana kuweza kupata signing yake, lakini pia Yanga wameshafanya sajili nyingi na hawawezi kusema chochote kwa sasa, kwa sababu wanatakiwa kwanza wa clear ile issue ya madeni ambayo ipo kasi, kwa maana ya taarifa ambazo kwa wamezipata kipindi kile. Lakini kwangu mimi huduma ya Bigirimana kama wakiipata kweli itawasaidia sana Girumugisha, kwa sababu ni winga ambaye bora sasa hivi katika bara la Afrika na ana uwezo wa kucheza nafasi zote za pale mbele na akakupa kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona una Pacome, una Girumugisha, una Starboy Allan Okello, una Clement Mzize Walid, una mtu kama Prince Mpumelelo Dube, una mtu kama Mudathir Yahya Abbas, una Duke Oga Abue, na kuna kiungo mmoja pia wanataka kumsajili ambaye atakuja kushirikiana na Duke Oga Abue. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga wameanza kujipanga, lakini pia kuna namna ambavyo wanatamani kusogea zaidi ili kuweza kufanya bora zaidi kimataifa. Focus ya Yanga kwa namna ambavyo nimezungumza na baadhi ya watu ambao niko nao karibu pale katika klabu ya Yanga, wanakwambia focus ya Engineer Hersi kwa sasa sio ligi ya ndani tena. Ligi ya ndani Yanga hana mpinzani. Yaani ligi ya ndani Yanga hana mpinzani. Yote yanayotokea yanatokea kwa sababu it's football, lakini Yanga kwenye ligi ya ndani amesha prove odds zote. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Simba wakati anachukua ule ubingwa mara 4 back to back, ligi yetu ilikuwa dhaifu. Watu walikuwa hawana fedha. Sawa, eh? Vilabu vilikuwa bado havijawezeshwa. Lakini pia walikuwa hakuna investment ambayo imefanyika sasa hivi. Lakini Yanga anachukua haya makombe back to back. Azam wanaweka pesa za kutosha kwa kila klabu ili kuweza kupata wachezaji walio bora, sio? Kwa maana ya Azam ambao wana haki ya kuonyesha mashindano, sio? Lakini angalia uwekezaji mkubwa unaofanyika, angalia TRA, angalia Namungo, angalia Dodoma, angalia Yanga, angalia Simba, angalia Azam, angalia JKT, angalia wachezaji ambao wanawataja katika vilabu vyote hivyo ambavyo Dodoma Jiji, Mbeya, angalia pale, njoo Fountain Gate, sawa, njoo Mashujaa, angalia pale, njoo Tabora yenyewe. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku Simba walichukua ubingwa back to back ligi ikiwa dhaifu. Sijui kama umeelewa. Lakini Yanga wamechukua back to back ligi ikiwa tayari ina ushindani mkubwa tu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye mashindano ya ndani Yanga hana mpinzani. Hana ambaye anamuuliza. Lakini pia sio huyo tu katika tetesi, unajua Jean Charles Ahoua pia anatajwa kuja kurejea Tanzania. Lakini kuna uwezekano mkubwa pia Yanga wakamchukua kwa sababu wako katika hayo mazungumzo kuona kama kuna uwezekano wa kupata huduma yake. Sasa unaweza ukaona baadhi ya wachezaji ambao Yanga anawatarget. Na kwa sasa Yanga hawezi kuja public kusema chochote kuhusiana na usajili. Unajua katika ile bani ambayo wamepewa ya kutokusajili mpaka wa clear baadhi ya mambo. Na uongozi wa Yanga nadhani mwezi huu msimu ukitamatika, jambo ambalo litakuwa nalo pia limetamatika ni baadhi ya hayo madeni kuya clear na kuyapa structure, mengine kuyalipa kabisa na kumaliza kila kitu ili maisha mengine yaendelee. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengi sana Yanga atawaacha wa kimataifa ambao kwa msimu huu wamekuwa sio sehemu nzuri kwa maana ya hawampi Yanga anachokitaka.
Kabla ya kwenda kumtazama Jean Charles Ahoua ambao pia kuzungumza kwamba anahusishwa pia kujiunga na Young Africans.
Tumemsikia msimamizi wa mchezaji Jean Claude akieleza kwamba Yanga waliulizia huduma lakini hawakurudi tena, na yeye anaamini kwamba ni vigumu huyu mchezaji kurudi pale kwenda pale Young Africans kwa sababu kuna ofa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Itakuwa rahisi kwa Young Africans licha ya kupeleka, kwa mujibu wa sisi kwamba kuna ofa nyingine wamepeleka, itakuwa ni kweli hizi taarifa ni za kweli na kuna mantiki ya kuna matumaini ya kumpata huyu mchezaji?
Unajua wachezaji wengi wa Afrika sasa hivi wanatamani kucheza pia East Africa na especially Tanzania kutokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na GSM, Mohamed Bakhresa, sio? Lakini pia Mohamed Dewji, Mo mwenyewe, na matajiri mbalimbali katika vilabu tofauti tofauti ambao wanawekeza fedha zao. Huwezi kuutaja mpira wetu bila kuwataja hao. Huwezi kuitaja Yanga bila kumtaja GSM, tajiri bora kabisa mwenye roho safi iliyonyooka nyeupe kabisa isiyokuwa na mawaa, tofauti na matajiri wengi sana ambao wanaishi na baadhi ya watu. Unaweza ukaona namna ambavyo GSM anaishi na klabu ya Yanga, sio? Unaweza ukaangalia, haujawahi kusikia wakidaiana sehemu yoyote, hujawahi kusikia wakisumbuana katika namna yoyote ile. Tajiri anapata na klabu inapata, maisha yanaendelea. Ndivyo ambavyo tunatamani kuona matajiri wetu wanaishi vizuri na hivi vilabu, kwa sababu kama sio GSM, hii Yanga tunayoona sasa hivi tusingekuwa tunaiona. Huo ndio uhalisia. Yaani hata atokee nani atasema nini atakachokisema hapo sasa, uchawa unaweka pembeni, ule kujitoa ufahamu unaweka pembeni. Bila GSM kuwepo Yanga tusingekuwa tunazungumza hizi lugha za kina Allan Okello Starboy, wakina Pacome Pedro Zouzoua, wakina Yao Kouassi Attohoula, kuwa na golikipa bora kabisa miongoni mwa top 5 ya matop goalkeepers in Africa. Unamzungumzia Djigui Diarra, yuko katika ardhi ya Tanzania. Kuwa na matop defender kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Dabaka, Dickson Job, Shedrack Boka Isaka, Hussein Shabalala Zimbwe na baadhi ya hao yote, Yao Kouassi Attohoula. Hao hizi zote ni pesa ambazo zinawekwa na wakina GSM, wakina Mo, wakina Azam hawa na wengine mbalimbali. Sasa kwa Yanga kuhitaji huduma ya Jean Claude ni moja ya uthubutu pia, kwa sababu anajua ni mchezaji bora na anaweza akawa anatakiwa na vilabu vingi sana.
Ikiwemo Ahali pia wanahusishwa pia kumhitaji mchezaji huyo.
Umeona sasa? Kwa hiyo mwisho wa siku hawa vijana pia nao sasa hivi wameshajua Uarabuni fedha zipo, lakini kuna baadhi ya vitu utavikosa. Especially kuna masuala ya ubaguzi mule, safety, masuala ya kiimani na nini, kuna vitu vingi humo ndani yake. Lakini sasa mwisho wa siku East Africa wameanza kulipa pesa nzuri sana. Tanzania wanalipa pesa nzuri. Ndio maana watu kama wakina Stephane Aziz Ki ambaye pia ana mpango wa kurudi Tanzania, unaweza ukaona ni namna gani ambavyo yeye anajikita hapo.
Ambaye pia ana mpango naye kuna taarifa hizo
Lakini mimi ninachokisema, bado ligi yetu inaendelea kuimarika siku hata siku. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakampata.
wanaweza kumpata.
Wanaweza wakampata.
Okay, umegusia kuhusiana na mchezaji Jean Charles Ahoua. Yanga anamhitaji mchezaji kama Jean Charles Ahoua?
Najaribu kuangalia anakwenda kucheza nafasi ya nani. Unajua Jean Charles Ahoua ni mchezaji anayedeka sana toka akiwa Simba alikuwa anasema hivyo. Ni mchezaji fulani ambaye very good player lakini anadeka sana. Yaani kuna vitu atakunyima. Allan Okello Starboy ni mchezaji mzuri, hana heka heka. Sio umeelewa? Hana mpira wa kukimbizana kimbizana, kuchoshana au kukutana kutana kama tunacheza nani hapa rugby, sawa? Lakini unaona roho yake ya upambanaji ipo. Mchezaji huyu hana hiyo roho ya upambanaji hata alipokuwa Simba. Bado alikuwa ni mchezaji ambaye unaweza ukamwona anakuja taratibu taratibu taratibu, lakini bado anaweza wakawasaidia Yanga kama akikutana na mwalimu ambaye anaweza kumbana kwenye kona akampa kile anachokitaka.
Kwa hiyo kama msajili ni msajili wa fashion.
Kwa kweli mimi sitatamani kumuona Jean Charles Ahoua Yanga.
Ingawa tetesi zipo hizo kwamba kuna mazungumzo huenda yakafanyika hapo.
Ya, naendelea kuwaomba tu viongozi wa Yanga, sio chaguo sahihi.
Sawa. Bwana, kuna taarifa Nado bwana anahitaji mshahara wa milioni 25 pale.
Ana haki.
Ana haki.
Ana haki.
Na kuna vilabu hivi vinahusishwa, Yanga ikiwemo pia. Simba pia nao wanatajwa kwamba huenda pia wakaingilia kati. Lakini Yanga kuna kitu ambacho kinazungumzwa kwamba kuna ukaribu karibu hivi.
Unajua Yanga sasa hivi wanaamua kufanya usajili ambao utakuwa na manufaa. Wameshatoka kule kwenye fashion. Kuna mtu mmoja nilimwambia Simba inasemekana wamemchukua Chobwedo, Simba inasemekana wamemchukua huyu beki kutoka Azam, Ambaye anacheza upande ambao anacheza Shabala nani Zimbwe nani Baba Esther pamoja na Duchu, lakini yeye kaenda kule kule pia. Unaweza ukaniambia mimi na wewe tuzungumze uhalisia, performance ambayo Duchu ameionyesha kwenye klabu ya Simba kipindi ambacho Baba Esther ameumia, unaweza ukaenda kumchukua beki ambaye Simba wamemchukua kwa upande ule?
Sasa huenda akafanya kwa mechi kadhaa au kwa mechi moja.
Unajua, ndio wanasema Simba na Yanga ni miongoni mwa yani ni vitu ambavyo najaribu kuvitafakari sana. Angalia, una mtu kama Chasambi alafu unamchukua Chobwedo.
Kwani Chobwedo na Chasambi wanafanana?
Kaka, ni kumkosea Chasambi adabu kumfananisha na Chobwedo.
Yaani Chasambi ni bora kuliko Chobwedo.
Mimi kama mimi nikiwa na akili zangu timamu, nimekula vizuri, nimeshiba, unaniwekea Chasambi hapa yuko katika ubora wake na Chobwedo, naondoka na Chasambi. Yes.
Au muone Chobwedo kile ambacho anakifanya uwanjani, yaani kwamba kashikashi zake.
Ni machachari, ni kashikashi. Sasa mpira hauhitaji kashikashi.
Yaani kashikashi ambazo zina manufaa.
Mpira hauhitaji kashikashi kaka.
Yaani kashikashi zenye manufaa.
Ndio nakwambia hivi, mpira hauhitaji hizo kashikashi. Mpira unahitaji talent na watu wenye uwezo wa kufanya. Chobwedo na Chasambi ni bado ni pool ile ile. Ni pool ile ile. Sio, umeelewa? Alafu angalia sasa usajili ambao wanaofanya Simba, na nakwambia ni hizi timu zinaharibu sana vijana wengi. Kwa hiyo nataka kuniambia Elie Mpanzu anakaa benchi, Chobwedo ataenda kwanza ili nani Oura akae benchi?
Sasa kuna michuano mingi.
Chasambi hakuna Chasambi hakuna michuano mingi.
Kuna michuano mingi pia.
Msimu huu Chasambi umeona kacheza wapi?
Kwa hiyo una ni mihemko.
Ni mihemko tu. Una Kagoma alafu unaenda kumchukua Kelvin Nashon. Akacheze wapi? Na wakati una kamera juu kule hata acheze kabisa. Ni mihemko tu.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama Yanga watamchukua Jean Charles Ahoua, bado itakuwa ni mihemko, sio uchaguzi sahihi.
Yanga pale Azam mbali na
Ila Nado Suleiman one of the best, na hiyo 25 naitaka kama Yanga wanayo, wampe kijana.
Nado pia anahusishwa Akaminko, lakini Bitegeko wanahusishwa pia na Young Africans. Hizi taarifa zao zikoje kwa hao?
Yanga kama nilivyokuambia, kwenye mashindano ya ndani hana mpinzani, alishavuka huko. Yanga anajenga timu kwenye mashindano ya kimataifa. Yanga anataka kupambana kimataifa apate matokeo, kwa sababu tayari amesha prove ndani kila kitu kinawezekana kwake. Kila kitu kinawezekana kwake. Sasa kama ameweza kupambana mpaka hapa alipofika, anahitaji kuondoa kaliba ya wachezaji kama hawa wakina Mwanengo, kaliba ya wachezaji kama yakina Nkane hao ambao kwa mkopo,
Celestine kuwa
Celestine Ecua, mtu kama Dumbia, hao wote wanatakiwa kuondoka.
Dumbia,
Ndio unapata wazawa Kouma, unapata wazawa kama Idi Suleiman Nado, unapata wazawa kama nani huyu Bitegeko anakwenda kuzima na kina Baka pale nyuma, uwezo mzuri kabisa, una uhakika, hauna haubahatishi bahatishi, backline yako iko thabiti kabisa.
Kouma,
Unapata kiungo kama Akaminko anakuja kukabia kwenye dimba la kati, Aziz Ki anakuja kukaa juu pale.
Aziz Ki mguuni kwake pia.
Jaribu kuangalia uti wa mgongo Yanga anaotengeneza. Ubora wa Yanga miaka hii minne ulikuwa unaimarishwa na uti wa mgongo ambao ulikuwa unaanzia kwa Diarra, mabeki wawili Baka na Dickson Job, sawa. Alafu unakuja kwake mwenyewe Khalid Aucho the Tank, alafu unakuja hapa juu anacheza namba 8 anacheza Mudathir Yahya bas, ama anacheza mtu yoyote ambaye anakaa hapa juu, alafu unakuja pale Stephane Aziz Ki, unakuja striker kule juu. Ule ndio uti wa mgongo ambao ulikuwa unaimarisha Yanga. Yanga wanataka kurudisha uti wao wa mgongo ambao umeimarika zaidi. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Akaminko kwenye shimo anakaba, Duke Ogabuya anakaa juu kule. Angalia mechi ya juzi hapo, Duke Ogabuya anachokifanya, anatoa pasi, anapoka mpira, anampa Mudathir Yahya basi, alafu anamwambia nataka nikuonyeshe namna gani Wakenya wanakimbia. Anaondoka kwenye mstari, anamwambia Mudathir Yahya basi, wewe niwekee kwenye space, njia hii ninayoiona hapa mbele. Angalia kitu anachokifanya Duke Ogabuye, anampunguza mtu mmoja, ana press akiwa amezungukwa na watu. Ukitaka kujua alitumia nguvu kubwa, mwanaume alipomaliza kufunga ile goli, hata kushangilia alikaa chini kwanza akasikilizia tayari kwamba ile ni fighting spirit.
Haya.
Sasa una Akaminko hapa nyuma, Jaka Boy mwenyewe, Damaro ndo zile sajili ninazokuambia siku zote za mihemko.
Damaro atoshi hapo.
Yanga walimchukua Damaro kwa sababu walikuwa hawana namba 6, wakiamini kwamba Damaro atakuja kuwasaidia. Lakini kwangu mimi Damaro sijawahi kumkubali. Niwe tu muwazi na wanayanga watanisamehe, pamoja na Engineer Hersi na wote ambao walihusika kwenye kumleta Damaro, naomba wanisamehe kwa hili. Damaro anafaa kucheza Namungo, Damaro anafaa kucheza Azam Singida huko, Damaro anafaa kucheza Dodoma huko, Fountain Gate, lakini sio class ya Yanga hapa, sio class ya Yanga. Kwa hiyo mtanisamehe wana Yanga, mtanisamehe kwa hili, ila kwangu mimi kama ndugu yenu wa karibu kabisa Machange Junior, mchambuzi bora kabisa ambaye sina mawaa, Damaro hafai kucheza katika klabu ya Yanga. Yule ni mvunja kuni kama wavunja kuni wengine.
Si mzawa lakini.
Huo sasa huko mimi sitaki kwenda. Ninachokijua mimi, Damaro bado hana hiyo ability ya kucheza Yanga.